Samehea especially those people who are very close to you. Kwa sababu ikiwa kuna watu wanaweza kukuweka vidole, ni wale watu uko karibu na wao sana, wale watu uko na wao, unapitana na wao kila mara. Na ndio umesikia Tarecho amesema wakati ule tulikuwa hapa na kazi, ikiwa tulikwaruzana, watu wasameheane. Kwa nini? Kwa sababu watu ni kweli walifanya nini? Walikwaruzana. Kwa nini? Because you are interacting each and every minute. And the Bible says that as the Lord forgives you, forgive. Hallelujah. O ta ũrĩa Ngai atũrekagĩra mehia na ithuĩ tũkarekanĩra. Vile Mungu anatusamehea dhambi, nasi tunasamehea. And I'm telling you, vituko nyingi na sarakasi zinaonekana siku hizi ni watu kutosameheana. And most people, I don't know why, people have been brainwashed that you can receive a breakthrough just because of a gift you give to the Lord. Bwana asifiwe. Even if you bring a gift to the Lord na uko na uadui, haleluya, na ndugu yako hapokei hiyo, maandiko ni wazi. Go and forgive. Forget about your silver. Forget about your money. Forget about your gift. Forgive your brother. Bwana asifiwe. Na ndio naona siku hizi kuna mambo mengi sana, watu wanafikiria a gift is a way to shortcut. Hakuna shortcut hapo. If you want the Father to forgive you, hallelujah, you have to forgive. Na nikasikia ndani yangu, I just continue with this message. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna wakati mmoja Yesu alipeana mfano, na kabla nifike hapo, nataka kusema kwamba saa ile umesamehea mtu unasikianga uhuru. Wakati ule hujasamehea mtu, ukimuona unakumbukanga uchungu. Na ikiwa uko hapa kuna mtu unaonanga unasikia tu bogoa, alifanya hivi akafanya hivi, hujamsamehe. Bwana asifiwe. Ondoa hiyo ati even after forgiving that person you are free to talk to that person, lakini mahali mmekosania huwezi rudi hapo. Haleluya. Forgiveness inatufundisha, inakuanga hata ni funzo, kwa sababu if you are unasikia kuna mizigo mizito kwa mabega yako, ingine inaletwa na unforgiveness. The benefit of forgiveness ni unasikianga uko mwepesi. Haleluya. Na kuna vitu unasema they don't matter anymore. Haleluya. Na ndio naona kuna watu wanakaa tu wajinga, na nimesema hivyo mara mingi. Unasikianga tu juu mimi sitaki kugonjeka moyo. Haleluya. Mimi sitaki kugonjeka akili, wacha niachilie. Haleluya. And that is what is bothering a lot of people today. Watu wengi wako na vidonda na machozi. There are many people who look alright during the day, but at night they are in a battlefield because of unforgiveness. Lakini ukisamehea, wewe unasema ya kwamba hupatangi usingizi, utalala kama mtoto. Utasikia it does not concern me anymore. Mungu amechukua huo mzigo na nimesamehea ndugu, nimesamehea rafiki, nimesamehea mume, nimesamehea mke. Haleluya. The spirit of forgiveness, it is for our benefit. Haleluya. Na tukisoma neno la Bwana katika Marko 11 mstari wa 24 na 25 inasema hivi, therefore I tell you, whatever you ask for in prayer, believe you have received it and it will be yours. Nataka ushike hapo. Yesu akasema ya kwamba nayo yale mambo ambayo mtaomba, haleluya, yale yote utaleta kwa Baba yetu kama ombi, amini umepata, haleluya, na hilo jambo litakuwa lako. Umeshika hapo? Lakini nilipoendelea kusoma verse 25, that is Mark 11 24 and 25. 24 inatuambia jambo lolote ukiomba uamini umepata, hilo ni lako. Lakini 25 inasema, and when you stand praying, wakati huyo unaomba hilo jambo na unaamini ni lako, when you start praying, if you hold anything against anyone, forgive them so that your Father may forgive your sins. Assurance iko ya kwamba tukiita Bwana, tukiamini chochote kile, haleluya, tutakipata. Lakini unapoliomba na unaamini litatendeka, ikiwa kuna mtu Hatutapata. Mungu anaweza ona dhambi zetu akatae kulitenda hata ikiwa unaamini. Haleluya! Kwa hivyo even as you stand praying and declaring, I will go to the nations, I will go and do this. If you have anyone, ikiwa uko na mtu yeyote umebeba, ikiwa kuna mtu ambaye hujasamehea, Jesus said, "Forgive them so that your Father in heaven may forgive you." Uwasamehe. Haleluya. Siku hizi tunajua kuna watu wengi wameuawa kwa sababu ya kutosameheana. Kuna watu wengi wamefutwa kazi kwa sababu ya kutosameheana. Ukafanya tu kitu kadogo kwa nyumba, ukaambiwa toka uende. Kazini ukakosea labda herufi moja kwa mahesabu, ukaambiwa toka uende. What about if the spirit of forgiveness tumeipatia nafasi? Watu wangekuwa wanakaa tu maisha mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kwa serikali, there's a lot of unforgiveness that is moving around our leaders. If they can only forgive them one another. Bwana asifiwe. There are some things which are going to change. Unforgiveness inaletanga nini? Revenge. Kujilipishia. Na tena tunajua neno la Bwana linasema kwamba usijilipishie, vengeance belongs to the Lord. Mungu ndiye hukulipishia, lakini hawezi kukulipishia if you have not forgiven. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna mambo mengi sana hatutapata. Kuna baraka nyingi sana tutafungia huko nje kwa sababu hatujasema. Hata ukiomba usiku, hata even if you fast and pray and you have not forgiven the person who has offended you, hata ufunge siku 40, Mungu ataona ya kwamba hujasamehea, kwa hivyo hatakusamehea na wewe, na asipokusamehea hatakutendea. Kati ya kusameheana kuna hata tukimwagiliwa mafuta. The key thing is, have you forgiven? Juu hakuna mtu hana dhambi. Usiseme mimi sina kitu nimefanya, hata nisipowasamehea hakuna kitu nasamehewa. Each and every day we sin against God. Tukijua na saa ingine tukiwa hatujui. Those are the sins of, hallelujah, za kujua na kufanya nini? Na kutojua, zote ni dhambi. Bwana asifiwe. He who did not spare his son. Ukisoma Romans 8:32, nitasoma tu na Kizungu. He who did not spare his son, but gave him up for us all, how will he not also along with him graciously give us all things? Ati yeye ambaye alitupatia mwana wake wa pekee, haleluya, akatupatia. Na ndani ya Kristo tunajua kuna vitu zote zile tunahitaji. Kuna kuponywa, haleluya, kuna kukombolewa, kuna kurejeshwa, just name it, it is in the Lord. Yeye ambaye alitupatia huyu Yesu, haleluya, graciously, kwa nini hawezi kutupatia vitu zote? Anaweza. Lakini Jesus, kama vile nimesema, alikuwa demonstration ya forgiveness. Ukipokea Yesu ambaye vitu zote zile unahitaji zimefichwa ndani yake, haleluya, utazifungua na kusameheana hizo vitu zote. And that is why ukisikia Yesu akiambia mtu, "Go, your sins have been forgiven." Hallelujah. If you believe, your sins will be forgiven and utakuwa umekamilika. Bwana asifiwe. Kumaanisha hata uponyaji. Bwana asifiwe. There are people who have even ulcers today because somebody did them something. They are hurting. Hallelujah. Mpaka tumbo inakataa kudigest chakula juu ya uchungu. Maybe today you are here. Fanya tu umwambie Mungu, "Nimemsamehe." And if it's an approachable person, enda tu mwambie, "Mimi nimekusamehea na mimi nimepokea uponyaji wangu na haya mambo imeisha." Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu kuna watu wamegonjeka pressure. Si unasikianga mtu anasema, "Hey, mami angĩrakara thakame nĩyambatagira." Ama mama akikasirika damu itaenda juu. Kwa nini? Because of unforgiveness. Haleluya. Wamama wale tuko hapa, tuwe na mioyo miepesi ya Bwana asifiwe. Kwa sababu ni vizuri ukisamehea kutoka mtoto wako unamsamehea tu, kwa sababu ukibeba hujasamehea mtoto, hujasamehea jirani, hujasamehea mume wako, hujasamehea wale watu. Na wamama tuna interact na watu wengi, si ndio? Si utagonjeka, si moyo utadunda useme nimechoka. Haleluya, Bwana asifiwe. We need to receive the spirit of forgiveness because kuna benefits in Jesus name. Kuna parable moja Yesu alisema, na hiyo ningeuliza tu tusomewe na Kiswahili ili tuweze kuelewa. It is in Matthew 18 verse 21 to 35. Hallelujah. Kwa sababu niliposoma na ninaipenda sana, kwa sababu once you read it unaanza kujiweka nafasi ya yule mtu amesamehewa, unaona kuliko niingizwe kwa mateso, hata afadhali niendelee kusamehea. Hallelujah. So read for us Matthew 18 verse 21 to 35. Hallelujah. Kwanza soma 21 to 24. Matthew 18. Hallelujah.
Amen. Mathayo 18 mstari wake wa 21 Biblia inasema kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, "Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Mpaka 24.
Hata mara saba?" Yesu akamwambia, "Sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kufanya, aliletewa mtu mmoja awiaye talanta 10,000.
Amen. Huyu ni Petero anauliza Yesu. Na sasa mtu, I think Petro alikuwa amesamehea sana mpaka anamuuliza ni mara ngapi nimechoka na kusameheana. Na hapo ndio Yesu akamwambia kwamba until, akamuuliza ni mara saba tu vile unatuambia. I think Petro alikuwa ameona amesamehea mara nane ama tisa ama 10, kama vile sisi hapa tunaona huyo mtu nilimsamehea mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kwani ni mara ngapi? Si kuna mtu ujiuliza hivyo, huyo nadamurekera ndacenjagia, huyu hata nikimsamehea habadilikangi. Haleluya! But the key thing is forgive. Na Yesu akamwambia kwamba until 70 times 7 times, na ni siku moja. Haleluya! Kuna mtu hata anaweza kuwa amekukosea mara 20 siku moja. Haleluya! Kwa hivyo hii hata 70 times 7 ni kumaanisha forgive every minute, forgive every second. Haleluya! Forgive every hour. Naye tunaendelea kuambiwa kwamba na ufalme wa Bwana unalinganishwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anataka kufanya mahesabu na wafanyikazi wake. Haleluya! Na kwa hivyo alipoanza kufanya mahesabu akaletewa mtu mmoja ambaye alikuwa na deni yake ya 10,000 talents, talanta 10,000. Endelea mpaka 26.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, "Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia." Bwana.
Amen. Haleluya. Huyu mtu alikuwa na deni kubwa, na ilikuwa sasa yeye na watoto wake wawekwe korokoro. Haleluya, mpaka wakati ule wataweza kulipa hii deni. Kwa hivyo huyu mfalme alipokuwa anafanya haya mahesabu, alipoona huyu mtu alianguka miguuni pake. Haleluya. Hata ikiwa yule alikuwa anasimamia kazi, alikuwa anaona huyu nitaweka korokoro, lakini alipokuja kwa mfalme alipiga magoti akamwambia nisamehe. Haleluya, nisamehe. Na hapo nilipokuwa nasoma nikaona kumbe vile Yesu anatuambia come to me all you who are heavy laden, kujeni kwangu mlio na mizigo mizito. Huo ulikuwa mzigo mzito ambao ungemweka korokoro. Akapiga magoti akamwambia hivi, e Bwana wangu, nipe muda tu kidogo, haleluya, na nitakulipa. Verse 27 inasema, then the Lord of that servant was moved with compassion and loosed him and forgave him the debt. Nilikuwa nalinganisha Mfalme na Yesu, kwa sababu Yesu ni mtu alikuwa na compassion. Haleluya! Compassion ni kuwa na moyo ambao, what is compassion in Kiswahili? Alikuwa na huruma nyingi, na tunajua Yesu ni wa huruma. The Bible says juu huyu mfalme alishikwa na huruma nyingi alipoangalia huyu mtu, na alikuwa na deni yake ya 10,000 talents, talanta 10,000. Alifanya nini? Akamwonea huruma, akamsamehe deni yote, akamsamehe kama vile tunasamehewa deni ya dhambi kila siku na Yesu. Haleluya! Labda unaenda unafanya kitu hatuoni, lakini Mungu aonaye kwa siri, unamwambia nisamehe, anakusamehe. Bwana asifiwe. Hebu tusomee verse 27 up to 29.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehea ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, "Nilipe uniwiacho." Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, "Nivumilie nami nitakulipa yote pia."
Amen. Huyu mtu amesamehewa deni ya talanta 10,000, akatoka akakutana na mtu alikuwa na dinari 100 zake. Unaona hiyo? Si hapo hatujasikia thousand. Haleluya, 100. Alipompata akamshika koo. Let me tell you, wakati ule hatusamehei ni kama kushika watu koo, ni kama tunataka kuwamaliza. Haleluya, bila kukumbuka ya kwamba tayari tumesamehewa. Ni watu wangapi umeshika koo? Wacege nĩ andũ aigana ũraigua anga ũcio nĩ nyitĩte ngingo nĩ ngũrekia. Haleluya! Ni watu wangapi unasikia juu huyu amesamehewa immediately, and you know the Lord forgives us each and every day, lakini tukienda huko ambako hata hatuonekani, hatusamehei. Haleluya! Tuna chuki na wale watu wametukosea, na tunaona ya kwamba verse 29 inasema, "And his fellow servant fell down at his feet and besought him, saying, 'Have patience with me and I will pay you.'" Hakukumbuka hata yeye alipiga magoti kwa mfalme akamwambia, "Nipe muda kidogo." Huyu naye alimwambia, "Nipe muda kidogo nitakulipa," lakini hakusikia. Bwana asifiwe. Verse 31 inasema, "So when his fellow servants saw what was done, they were very sorry and came and told unto their Lord all that was done." Wale wafanyikazi wengine walipoona vile ametenda, si walikuwa wameona akisamehewa, walirudi kwa mfalme wakamwambia, "Yule umesamehea saa hii ameshika mtu koo, anamuitisha dinari 100 na vile wewe umemsamehea." Hapo nilipokuwa nasoma hilo neno nikaona we have a lot of witnesses around us. Saa hiyo unasimama unasema, "Haleluya, Yesu Mungu ni mwema, amenisamehea dhambi nime hivyo." Kuna watu husikia na hiyo macho witnesses wataona usipofanya haki kwa yule mtu amekukosea. There are even spiritual witnesses in the spirit. Roho Mtakatifu anaona, oh, ulisamehewa na hujasamehea. Haleluya, Bwana asifiwe. Usiposamehea, hiyo ripoti inafika kwa Mungu, and that is why anatuambia msameheane kama vile mimi. Chochote kile Mungu ametutendea tutende kwa wengine. Mungu akiwa mkarimu kwako, kuwa mkarimu kwa wengine. Mungu akikutembelea, haleluya, women. Saa ile tunaletewa sukari mingi na maunga mingi kwa nyumba, what are we supposed to do? We look for somebody who doesn't have, unampatia hata kilo 1. Vile Mungu amekuletea wewe, fanya vingine kwa hao wengine. Haleluya! Kwa hivyo hata ikiwa ni msamaha umesamehewa, anza kutafuta nani, labda umefanya kitu ambayo hatuwezi hata taja hapa, kitu mbaya sana mbele za Mungu, anakusamehea. Inatakikana uanze kutafuta ni nani sijasamehea, unamsamehea. Bwana asifiwe. Because the last verse ile nilikuwa nataka tusome inasema hivi, verse 33. Tusome 33 to 35 tumalizie, tuombe. Haleluya.
Basi wajoli wake walipoyaona yaliyotendeka, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamuita akamwambia, "Ewe mtumwa mwovu, nilikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe?" Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata alipoilipa deni ile yote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyotenda nyinyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake.
Amen. Haleluya. Akamwambia, wewe mtumwa ambaye huna adabu, nimekusamehea na huwezi patia your fellow servant hata siku moja tu ajaribu kutafuta hizo dinari 100. Kwa hivyo akawekwa korokoro. Bwana asifiwe. Ni wangapi tumewekwa korokoro? Unasikia hapa nimefungwa, sijui ni nini imenifunga. Just go and forgive. Korokoro inaweza kuwa ya magonjwa, inaweza kuwa ya madeni. Haleluya. Inaweza kuwa ya kurejectiwa, unasikia you are rejected everywhere. Labda ni mtu tu unatakikana uende umwambie nisamehe. Haleluya. Even our parents, wale wako na wazazi wao, labda kuna kitu mlitatanisha na mzazi ukasema, "Ah, si ni mimi namlipangia nyumba, sitamsamehea." Haleluya. Si ni mimi nilimnunulia ng'ombe. Ah, ukarusha mikono. Go to your parent, tell them I'm very sorry, kwa sababu nami Mungu amenisamehe, nimekuja kuwasamehea. Enda kwa huyo ndugu yako, mwambie najua ulinikosea, hata ikiwa ni mimi ninakusomeshea watoto, nimekuja kusema unisamehe. Shida yetu ni kujipiga kifua tukiangalia what benefit hawa watu hupata kwetu. Bwana asifiwe. Ondoa hizo zote na uende usameheane katika jina la Yesu. Let us pray. Our Heavenly Father, thank you Jesus. Orabashantaramazai. Kila mmoja chunguza moyo wako, uone ni wapi mahali hujasamehea mtu, ni kama kumnyonga unamnyonga. Hallelujah. But the Lord says go and forgive today. Mungu alituma watumishi wake kutoka Amerika, wakakuja na hiyo message ya forgiveness. Ni vizuri tuendelee kuidigest, tuone are we doers of the word, kwa sababu the word says that we should not be hearers only. Tuseme hey, walitunenea walitubariki, but are we doing what they taught us juu ya msamaha? Haleluya! Ili watu waponye mawazo, wale watu wanaumwa na mioyo ipone. Haleluya! Wale watu wamegonjeka mishipa ifunguke katika jina la Yesu. Wale watu wamegonjeka mahali kwa mwili na imeletwa na stress, unforgiveness and bitterness. O makantaribashandarababazai rakazakataramagandara rekemayantaramazinai. Tunarudi kwa msalaba tena. Oh my God, my Father, the cross that speaks forgiveness. Siku ya leo tunarikonta ramasheke mazina rekezakatarabaganda. Let us make it a tradition in our lives to forgive one another each and every hour, each and every minute, na tutakuwa huru kwenye maisha yetu. Tutaona mambo ikifunguka, tutaona milango ikifunguka katika jina la Yesu. Labda